Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hiki ni kile kipindi ukipatacho, kipindi cha uchambuzi wa taarifa za habari zote zilizojiri nje na ndani mwa Tanzania. Basi leo jicho letu linaanza kuelekea kabisa kule nchini Tanzania. Nchini Tanzania unaweza kugundua kwamba Sophia Mjema ameteuliwa kuwa RC huko Shinyanga. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemteua Sophia Edward Mjema kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Kabla ya uteuzi alikuwa mkuu wa wilaya ya Arusha. Sophia anachukua nafasi hiyo ya Dr. Philemon Sengati ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Ni taarifa kutoka kule Shinyanga. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Sophia Edward Mjema kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Kabla ya uteuzi huo, Sophia alikuwa ni mkuu wa wilaya. Vile vile Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Jaji Mustafa Siyani kuwa jaji kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Pia amemteua Jaji Omar Othman Makungu kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani Tanzania. Kabla ya uteuzi alikuwa jaji mkuu wa Zanzibar. Ni taarifa kutoka Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan amteua Jaji Mustafa Siyani kuwa jaji kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Pia amemteua Jaji Omar Othman Makungu kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani Tanzania. Kabla ya uteuzi huo alikuwa jaji mkuu huko nchini Zanzibar. Na tuelekee huko Zanzibar. Uteuzi wa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amemteua Captain Khatib Khamis Mwidini kuwa naibu mkuu wa kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM. Mudrik Fadhili Abbas ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya maji katika Wizara ya Maji, Nishati na Madini. Pia Dr. Mwinyi amemteua Nasoro Shaban Amel kuwa mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya uvuvi Zanzibar, yani Zavico. Hiyo ni taarifa kutoka kule nchini Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi afanya uteuzi wa watumishi mbalimbali wa umma. Tuendelee kubaki hapa nchini Tanzania. Dr. Gwajima asema chanjo haitatolewa kwa watoto chini ya miaka 18. Dr. Gwajima, watoto chini ya miaka 18 hawatachanjwa. Kufuatiwa na ripoti kuhusu watoto kukimbia shuleni, Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima amesisitiza chanjo dhidi ya COVID-19 zitatolewa na wenye umri wa zaidi ya miaka 18 pekee. Ameeleza hakuna mtoto aliye chini ya miaka 18 ambaye atachanjwa, na hawa wa miaka 18 na kuendelea watachanjwa kwa hiari yao baada ya kupokea elimu. Mtoto akikimbia shule ametoroka tu. Aidha amesema baada ya dozi za chanjo aina ya Sinopharm kupokelewa nchini, mamlaka husika zitachukua sampuli ili kujiridhisha kitaalamu. Taarifa kutoka kule nchini Tanzania, Dr. Dorothy Gwajima amesema watoto chini ya miaka 18 hawatachanjwa chanjo ya COVID-19, hivyo zitatolewa na wenye umri wa zaidi ya miaka 18 pekee. Vile vile tukibakia hapa nchini Tanzania, Liwale, afisa mipango asimamishwa kazi kwa kutumia vibaya matumizi ya fedha. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemsimamisha kazi afisa mipango wa halmashauri ya wilaya ya Liwale Omari Chingwire ili kupisha uchunguzi wa tuhuma za matumizi mabaya ya fedha za ujenzi hospitali ya wilaya. Majaliwa amesema tuwezi kufanya mchezo na fedha ya serikali, tunahitaji kila mradi uende vizuri, fedha iliyotolewa lazima itumike kama ilivyokusudiwa. Ni taarifa kutoka kule nchini Tanzania. Liwe na liwalo, afisa mipango asimamishwa kazi kwa matumizi mabaya ya fedha. UN, dola bilioni 8 zinahitajika kukabiliana na usawa wa chanjo ya COVID-19.
Umoja wa Mataifa umesema fedha hizo zinahitajika kuhakikisha chanjo dhidi ya coronavirus zinasambazwa kwa usawa duniani kote ili kutoa fursa kwa nchi zote kupambana na janga hilo ambalo limesababisha vifo zaidi ya milioni 5. UN imesema kutokuwepo na usawa katika usambazaji ni hatari kwa kuwa inaweza kusababisha kuibuka aina mpya za virusi kupelekea vifo zaidi. Ni taarifa kutoka kule UN inasema dola bilioni 8 zinahitajika kukabiliana na usawa wa chanjo ya COVID-19. COVID-19. Uingereza yaiondoa Tanzania kwenye orodha ya nchi hatari. Tanzania ni miongoni mwa mataifa yaliyoondolewa katika orodha ya mataifa hatari kwa maambukizi ya korona. Serikali ya Uingereza imesema orodha hiyo imepungua kutoka nchi 54 hadi nchi 7. Waziri wa usafirishaji nchini humo Grant Shapps amesema mabadiliko hayo yataanza Jumatatu Oktoba 11 mwaka 2021. Hatua hiyo inamaanisha Watanzania na raia wa Uingereza kutoka Tanzania hawatakaa karantini ya lazima ikiwa wamepata mmoja kati ya chanjo 4 ambazo Uingereza inazitambua. Ni taarifa kutoka kule Uingereza. Uingereza yaondoa Tanzania kwenye orodha ya nchi hatari. Tuelekee nchini DRC Congo. Kisa kipya cha Ebola chagunduliwa kwa miezi 5 baada ya mlipuko kuisha. DRC Congo yaripoti kisa kipya cha Ebola. Waziri wa Afya Jean Jacques Mbugani amethibitisha kisa kimoja cha Ebola mashariki mwa taifa hilo ikiwa ni miezi 5 baada ya mlipuko wa hivi karibuni kuisha. Bado hajafahamika ikiwa kisa hicho kinahusiana na mlipuko wa 2018 2020 ambao ulipelekea vifo vya watu zaidi ya 2200. Aidha, mtoto wa miaka 3 ambaye amefariki dunia alibainika kuwa na ugonjwa huo, huku watu wapatao 100 wamewekwa katika uangalizi kuona kama wataonesha dalili zozote. Ni taarifa kutoka kule jijini DRC Congo. DRC Congo yaripoti kisa kipya cha Ebola. Na hapo chini ya simu yako ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Kama simu yako imeseti kwa Kiswahili, neno itakuwa limeandikwa vizuri kabisa kwa lugha hiyo ya Kiswahili, neno fuatilia. Basi jaribu kubonyeza hiyo, unakuwa ni wa kwanza kabisa kuweza kupata hizi taarifa za habari za nje na ndani mwa Tanzania, ikiwepo asubuhi na mapema mubashara, unaweza kupata kusomewa vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 9 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2021. Basi nakutakia siku njema na weekend njema. Endelea kutufuatilia ili uweze kupata taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Basi nakutakia siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.